جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Raia TV. Kwa mara ya kwanza tunakuletea kipindi cha Kiislamu kinachohusisha watoto. Kipindi hiki kinafahamika kama Uislamu na Watoto. Madhumuni ya kipindi hiki ni kutaka kujua bidii walizonazo watoto wa Kiislamu, vipaji mbalimbali walivyonavyo watoto wa Kiislamu na maisha wanayoishi watoto wa Kiislamu kwa ujumla. Leo tumefanikiwa kutembelea mtaa wa Mshomoroni ili kuweza kujua vipaji mbalimbali walivyonavyo wanafunzi wa Madrasatul Muhsinina. Ungana nami, mwenyeji wako ni mimi Hadija Mwaito. Naam, hii ndio Madrasatul Muhsinina na kama unavyoona wanafunzi wamekaa tayari kwa kupokea mafunzo ya dini. Tutaanza kwa kuzungumza na ustadh wa madrasa hii, kisha tutafata na wanafunzi pia wa madrasa hii. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda unaweza kunieleza mimi pamoja na mtazamaji anayeangalia kipindi cha Uislamu na Watoto majina yako kamili na una nafasi gani katika madrasa hii?
Kwa majina kamili naitwa Ustadh Hussein Ali Kase, na kwa madrasa hii ndiye mudiri wa madrasa.
Kwa kifupi, tungependa utueleze historia ya madrasa hii, imeanza lini na mpaka sasa hapa ilipofika inaendelea vipi?
Na tunashukuru kwamba kipindi tulichoanza ni kipindi cha muda wa mwaka wa 2012, ndio kipindi ambapo kwamba tumefungua hii madrasa, na mpaka sasa tunashukuru kulingana na masomo na taratibu za madrasa zaendelea vizuri, na mpaka hapa ambapo kwamba tumefikia. Wewe mwenyewe utakuja kuona inshallah.
Naam. Oh, ni kipindi kirefu kama miaka 4 hivi.
Naam.
Labda kwa eneo hili la Mshomoroni kunazo changamoto kama hizo unazopitia kutoka kwa wazazi?
Changamoto kama hizo zipo kulingana na zile hali ambazo kwamba zipo za uzito wa kimaisha na nini, lakini alhasil ni kwamba kuna wengine pia katika hao kule kuwaleta watoto madrasa huwa wana kama labda sijui ni kitu gani, ni ugumu sijui nini, lakini ni kwamba wengine wao wana ile hamu kwamba watoto wao waendelee, lakini uzito wa maisha ndio ambao kwamba huwafanya wabakie nyuma.
Naam. Leo katika kipindi hichi chetu cha Uislamu na Watoto, ungependa kuwapa ushauri gani wazazi pamoja na mtazamaji anayetazama kipindi hichi cha Uislamu na Watoto kwamba elimu ya madrasa ina umuhimu? Kama kunao wale ambao hawajapeleka watoto wao basi madrasa waweze kuwapeleka, na kama kunao ambao watoto wao tayari wako madrasa waendelee kuwasisitiza ili waweze kuipenda elimu ya madrasa.
Naam, ningewapa ushauri kwamba ningeanza na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallam alivyotuambia kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ni kwamba umuhimu wa elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kuuliza wewe mzazi ambaye kwamba ndiye mwenye majukumu ya yule mtoto pale nyumbani, kwa sababu atuambia kwamba kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachunga, nyinyi nyote ni walezi, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na vile vile Mwenyezi Mungu atakuja kuwauliza na kile ambacho kwamba mmekichunga na kukilea. Kwa hivyo haya yote ni majukumu kwa mzazi, siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa. Kwa hivyo awe tayari na kujibu maswali mbele ya Mwenyezi Mungu kama hayo kupitia watoto.
Naam. Huyo alikuwa ni mwalimu wa Madrasatul Muhsinina iliyoko maeneo ya Mshomoroni. Ameweza kutueleza historia ya madrasa imeanza mwaka 2012 mpaka kupitia sasa. Na tutaenda kwa wanafunzi kwa upande wa wanaume ili waweze nao kutueleza ni yapi waliotuandalia kwa siku ya leo, ili na sisi, mimi na mtazamaji, tuweze kufaidika. Naam, sasa tunaelekea katika upande wa wavulana na tutauliza mawili matatu ili waweze kutueleza ni kipi wanachosoma katika madrasa hii. Naam, tutaanza na upande wangu wa kushoto, wanafunzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Una miaka mingapi?
Miaka 12.
Naam, una kipindi gani tangu uanze kusoma madrasa hii? Una muda gani?
Muda mrefu sana.
Haya, tungependa kusikia yale uliyotuandalia leo niweze kufaidika mimi pamoja na mtazamaji.
Nimeanza kusoma katika madarasa hii muda mrefu sana.
Naam.
Nimeanzia hapa Sughra mpaka sasa niko Faslu Rabi.
Tungependa kusikia siku ya leo ungetusomea Qur'an ama ungetusomea hadith ama tauhid, kitu chochote tuweze kufaidika. Haya, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhim ayatuna qala asatirul awwalin sanasmuhu alal khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarin fatanadaw musbihin an iqru ala hartikum in kuntum sarimin fantalaku wa hum yatahafatun alla yadkhulannaha yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladhallun bal nahnu mahrumun qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa'aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun kadhalika al'adhabu wal'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lamma tahayyarun am lakum aymanu alayna balighatun ila yaumil qiyamah inna lakum lamma tahkumun salhum ayyuhum bidhalika za'im. Sadaqallahul aliyyul azim.
Naam, jazakallahu khair. Huwa alikuwa ni mwanafunzi wa upande wa kiume aliyotusomea Qur'an tukufu na hakika tumeweza kufaidika. Sasa tutaenda kwa mwanafunzi wa pili wa kiume tupate kujua na yeye ametuandalia nini siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Hamis Juma.
Naam, Hamis, una miaka mingapi?
11.
Na una muda gani tangu uanze kusoma katika madrasa hii?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo unajua vitu vingi, saira, Quran, fikhi, vote hivyo unavijua kwa sababu ni muda mwingi, una muda mrefu tangu uanze kusoma hapa. Kwa siku ya leo umetuandalia kutusomea nini?
Tauhid.
Tauhid. Basi muangalie mtazamaji ili naye mtazamaji aweze kufaidika na tauhid uliotuandalia leo. Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Madatun tauhid, somo la tauhid. Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Jim jawab, Al-Qur'an kitabi, Qur'an ndicho kitabu changu. Wa kitabuka, na ndicho kitabu chako. Sin swal, ma kiblatuka, ni kipi kibla chako? Al-Kaaba kiblate, Al-Kaaba ndicho kibla changu. Wa kiblatuka, na ndicho kibla chako. Sin swal, ma dinuka, ni ipi dini yako? Al-Islam dini, Islam ndio dini yangu. Wa dinuka, na ndio dini yako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Huyo alikuwa ni Hamis aliyeweza kutusomea tauhid na hakika tumeweza kufaidika. Na Hamis, shukran. Mtazamaji, tuweze kupata mapumziko kidogo na tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu tuweze kuenda upande wa wanafunzi wa kike nao waweze kutuelezea ni yapi waliotuandalia ili niweze kufaidika mimi pamoja na wewe mtazamaji. Ungana nami katika muda usiokuwa mrefu.
أكرمني بالغفران، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان.